Bana, Dudu Baya ameweza kuzua taharuki na kuzifanya uko media na mitandao kubaki na maswali kujua kwamba nini kinachoendelea. Bana, Dudu Baya ameweza kufunguka tena kuhusiana na sakata la yeye ngoma zake ama zile nyimbo zake kuto kupigwa pale katika kituo cha Wasafi TV, lakini pia hata Wasafi FM pale redio ya Wasafi. Na sababu kubwa ambayo Dudu Baya ameweza kuieleza na kuimention ni kwamba chanzo kikubwa cha ngoma zake kuto kupigwa pale Wasafi ni mama yake mzazi na Nasib Abdul Diamond Platnumz. Amesema ya kwamba kwa sababu ya Dudu Baya kampani yake, ile kampeni yake ya kutotaka kukaa karibu na wale watu wenye asili ya mambo mazima ya upinde, mambo ya mapenzi ya jinsia moja, ndio sababu ambayo amempelekea mama yake na Diamond kutofurahishwa kabisa na ukaribu wa Dudu Baya pale Wasafi, na ndio sababu ambayo pia yeye Dudu Baya ameelezea kwamba ngoma zake kutopigwa pale Wasafi Media. Dudu Baya akasema ya kwamba Mama Dangote anakaa karibu sana na wale watu wa upinde, akajaribu kuorodhesha majina na kusema kwamba akammention pale Juma Lokole, Uncle T, umeona bwana, kina Noel na watu kibao ambao inasemekana ni watu wa masuala ya upinde. Sasa kutokana na yeye Dudu Baya kutopenda kukaa karibu na watu wa design hiyo, ndo sababu ambayo imemfanya mama yake Diamond kuchukizwa, kwa sababu ile ni familia ya mama yake na Diamond ni watu ambao ni marafiki zake ambao wenyewe wanaitana ma BFF. So Dudu Baya ameweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na issue nzima pale katika familia ya Wasafi na mambo ambayo yanazidi kuendelea ndani ya familia ya kina Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Na hisi vita ya Dudu Baya pamoja na hawa watu wa upinde bado mbichi sana. Dudu Baya bado kampeni yake bado ameshikilia, anaenda nayo bega kwa bega. Sawa, cha kufanya subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutokea hapa Fim Online.